Mtume sallama amesema mwenye kusoma dua hii atapata kadha wa kadha wa kadha, kisha mpa mwenzake, mwenzake watuma, atuma kwa yule mwenzake, wa hakadha iftiraan ala nabii sallallahu alayhi wasallam, asemezewa uongo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa namna hii. Kwa kuona ule uongo unaogusa sheria na kumgusa Mtume Muhammad sallam, leo imekuwa ni jambo sahali sana watu kutumiana, wala mtu hajali kile kitu kimethubutu kutoka kwa Mtume sallam au hakijathubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo imefikia wakati mtu aweza kutunga. Kwa mfano, ikifika Ramadhani, kabla ya Ramadhani, mtu kutumia bishara kabla ya kuingia Ramadhani, mimi nakupa bishara ya kuingia Ramadhani tarehe fulani kadha wa kadha. Mtume sallam asema wa kwanza atakayembashiria Muislamu mwenzake kuingia kwa Ramadhani hatoingia motoni, mfano. Kisha akasema ukituma ujumbe huu kwa watu 10 utapata thawabu hizi. Sadala kadhibatun sal'a, uongo kipara, hata nywele hauna. Yani mpaka kufikia kusema kwa Mtume sallam asema huu ujumbe ukiwatumia watu 10, yani kuna uongo wafikia kiasi kama hiki wazi kabisa. Kisha maskini na yule anayepokea atumia watu 10, na wale watu 10 watumia watu 10. Ukija mwisho waje kufika kuwa ni yale maneno ya Mtume sallama, inna ar-rajula la yakdhibu al-kadhiba tablughu al-afaq. Tuko katika asri ambayo mtu asema uongo hapa alipo, lakini ule uongo wake wafika katika kila pembe ya dunia. Uongo, wala watu hawajali kusema uongo. Kwa uongo ukiguswa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ile dhambi yake ya wakubwa zaidi. Kwa mtu achunge sana katika kumsemezea uongo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inayofuata, an Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man haddatha anni bihadithin yura annahu kadhibun fahuwa ahadul kadhibin. Yura, رويت هذه اللفظة بضم الياء، يرى وضم يرى، ومعناها يظن. Yoyote mwenye kuhadithia juu yangu mimi hadithi ambayo yadhaniwa kuwa ni uongo, basi yeye ni mmoja katika waongo. Wabifathiha wa maanaha ya'lamu, yara. Mwenye kuhadithia kuhusu mimi hadithi ambayo yuwaona yeye kuwa ni uongo, basi yeye ni mmoja katika waongo. Na hapa hakuna udhuru. Usiseme kuwa lakini mimi natumiwa tu, mimi natuma tu. Fahuwa ahadul kadhibin, ni mmoja katika waongo pia huyo. Vipi hutaki kuthibitisha jambo kuwa limethubutu au halikuthubutu? Ni wajibu juu yako kuthibitisha